Bwana, nimekutana na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Mzaramo wa Yanga. Nategemea leo kutakuwa kuna battle kweli kweli. Bwana Mzaramo, mambo vipi?
Safi, vipi?
Mambo yanaenda?
Kama kawaida.
Mnandi, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Shwari, mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Bwele wa afya.
Naona leo umekutana na Mzaramo wa Yanga, ulikuwa na hamu naye kweli kweli.
Nilikuwa namtafuta, kaingia kwenye 18 zangu. Asubiri kupasuka tu.
Bwana Mzaramo, tuanze na Mzaramo.
Niambie.
Simba Day, umeiona?
Ah, Simba Day bila zungumzie mwenyewe. Wewe ni usemee Yanga Day. Ukiniambia Simba Day wanichanganya hivyo. Wewe waambie mwenyewe Yanga, aseme mwenyewe Simba Day yake, sio mimi. Mimi nitaonekana mshambenga nikizungumzia Simba Day. Simba Day mwambie yeye kwa sababu imeanza juzi. Wewe ukija kwangu mimi niambie Yanga Day iko vipi? Nitakueleza. Hata mimi nitawezaje wakati niulize.
Bana, basi nikuulize swali hili hapa. Simba waliwazidi Yanga Day ukilinganisha matamasha mawili?
Hawezi kutuzidi sisi wakubwa kuliko yeye. Sisi wakubwa tuna sifa siku zote. Sawa bwana, wadogo hao ndio wana sifa.
Wadogo ndo?
Wanakuwa na sifa, sio sisi. Sisi hatuna mbwembwe bwana.
Nyinyi mmetulia.
Sisi fupi tamu. Watu wachache, cha kitu kichache tunatembea. Lakini ukweli kesho.
Kesho.
Ndio kuna ukweli bwana. Sisi hatuna vitu vingi.
Mtapenya?
Hatupiki dagaa sisi, vitu kibao. Ndimu, dagaa, timu, nyanya, si nini, vitunguu, sisi hatuna vitu vingi. Sisi vitu vyetu vichache tu. Lakini kesho ndio kwenye uhalisia.
Mliwazidi Simba Simba Day.
Wanajua wenyewe hao.
Bana Mnandi?
Niambie.
Vipi?
Fresh.
Waliwazidi Yanga?
Mwenyewe umemuuliza azungumzie Simba Day, hataki kuzungumzia, anakuambia azungumzie tamasha lake bovu lile. Mchele kibao, sasa utakuwa wali huo. Hizo chenga za vitumbua. Mchele utakuwa ule, Si umesikia akakataa kuzungumzia. Sasa kitu kizuri hakitaki kuzungumziwa. Maana kashajua anakwepa viraka vyake. Sasa mimi navizungumza viraka vyake. Yeye tamasha lake ilikuwa ni fagia uwanja. Nadhani ulikuja nilikwambia siku ile. Ile fagia uwanja kuelekea Simba Day. Na kweli umeiona. Simba Day watu tiketi siku tatu tiketi zimeisha kabla siku yenyewe haijafika. Watu wamekuja pale tiketi ya shilingi 5000 wamenunua mpaka 30,000. Jiulize wao tiketi ya 10,000 tu mpaka leo wananywa chai wanazo. Wananywa chai nyumbani kwao saa hizi. Lakini tiketi 5000 watu kwa kuipenda Simba yao wamenunua shilingi 30,000. Mtu kashanunua sababu naye anataka apate hela. Watu wamepata hela, wameendesha maisha yao vizuri tu. Lakini wao tiketi zao wamenywa chai mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana namuuliza chenga chenga zake hawezi kuzungumzia. Ukiweka wali na chenga inaitwa hizi chenga, huku inaitwa wali, si ndio?
Niliona full house.
Sasa full house nayo imezidi full house. Maana watu wanaona walisimama mpaka kule juu kwenye mapao watakawapande wakae juu kule.
Kuna kitu Young Africans wanahitaji kujifunza kwa Yanga, kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah, na sio kitu ni vitu, maana ukisema kitu kimoja. Kwa sababu sisi toka tumeanza mpaka leo kufika sehemu nzuri kimataifa ndo kawaida yetu. Sawa, wao wanachokiongoza wao ni kitu cha ndani tu. Na maana historia yao kama samaki, samaki anaishi kwenye sehemu moja tu, hawezi kwenda kuishi sehemu nyingine. Lakini mwanadamu anaishi kokote, nje ya Tanzania, nje ya bara la Afrika anaweza kuishi. Lakini samaki wa maji chumvi ataishi maji chumvi, wa maji baridi ataishi maji baridi. Kwa hiyo wao wamechagua sehemu yao ya kuishi ni hiyo tu. Hasa wataenda wapi? Kwa hiyo siwezi kusumbuka na mtu kama huyo. Huyo kashafeli. Na mwaka huu niliwaambia viongozi wao wakihamisha hichi kitimu cha mchongo mapema, wanakataa. Sasa hizi kivula vumbi nilichokwambia kinachokota machupa, nguo zilizoanikwa na kina mama nyumbani, kisha peleka Tanga. Tumeambiwa kishafika Tanga kule hicho kitimu. Sasa kijiangalie kule Tanga, kimenasa kwenye mti, bora kishuke tusikione, tukikiona tunakiangua. Sababu sisi hizi tuna silaha za moto. Hatuwezi kupanda juu tukapata shida, tunakipiga na shoti gani tunakishusha. Ya, ndio.
Bwana. Umesikia hiyo?
Nimesikia
Waliwazidi kila kitu.
wanavyosema wao.
Ni kweli?
Sisi katika Tanzania hii sisi wakubwa. Sijui umenielewa? Sisi wakubwa. Hakuna Simba, hakuna Azamu, hakuna Singida, hakuna si Mji Mpwapwa, siji hakuna nani. Sisi ndo mabigi. Sijui umenielewa? Wataalamu wanasemaje? Hondohondo mlezi wa wana. Sisi hawa wote hawa tunawalea sisi.
Bwana, ondondo?
Mlezi wa wana.
Ndo nini hiyo?
Yaani manake hondohondo manake sisi ni walezi wa watoto. Ndio kama hawa wote katika hawa Azamu siji nani.
Kwamba Simba ni watoto.
Wewe kwa sio Simba tu. Hao wote kutoka huko chini kumuuliza Yanga nani? Atakwambia Yanga ndo baba. Ila kuna watu wengine katika watoto ndo wazao wengine si wanakuwa majeuri. Ndo kauli hizo sasa.
Nani jeuri?
Si ndio kama hao wanaokuambia hata tukihamisha timu hii si nini? Yaani wabaki amuhamishe katika ile eneo.
Bwana, nyinyi ni watoto.
Watoto ndio hata
Ya, kifupi siwezi kupinga hilo jambo kwa sababu yeye ni 35, mimi 36, sawa?
tia bangili huyo tia jela.
Sijui unanielewa eh? Na nisikilize kwa makini, lakini kusema baba anakosea, baba azai mtoto. Yeye ajiite mimi ni mama, ndio maana kaita ondo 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 ondo, kasema mlezi wa nani? Wa watoto. Baba analea watoto. Anaolea watoto ni mama. Kwa hiyo yeye ni mama, katutoa sisi duniani wote vilabu 16. Lakini kaa ukijua unaweza kumzaa mtoto wako wa kike wa kiume, lakini bado mtoto wako anakuwa wewe una maisha bora, mtoto wako anakuwa na maisha bora, anakusaidia wewe. Kwa hiyo mtoto ndo anasaidia wazazi wake.
Kwa hiyo asikatae hilo kwamba sisi hizi sawa tunakubali kwamba sisi huyu ni mama yetu katutoa duniani, lakini ndo tunamsaidia ili aishi vizuri. Hapa unavyomuona sisi ndo tumemnawilisha hivi vigorofa, sisi ndo tumemnunulia. Unavyoviona hapa vigorofa vya mtaa kwetu hapa vipo kwa Bitimsa pale sehemu moja inaitwa Usangi kuna kigorofa pale kwa fundi umeme kipo. Kwa hiyo vigorofa vyote tumevinunua tumeviweka humo. Hiyo ndio kumbukumbu yetu, ukumbusho huu.
Bwana Mzaramo, unasikia hiyo?
Huyu si anataka kukwepa katika mada. Unajua mtu kufika mahakamani watafuta njia zote za kukwepa, sijui umenielewa? Wewe umeona vipi mwanamke kazaa peke yake? Mwanamke anaweza kazaa peke yake? Nakuuliza wewe mhandisi, mwanamke anaweza kuzaa peke yake? Mpaka wewe nani?
Baba
Ndio huyu hapa huyu. Sijui umenielewa? Mwanamke azai peke yake. Ila kwa sababu anataka kunichafua. Niwe mimi mwanamke anavyotaka yeye. Sasa mimi najua huko alikotaka kwenda yeye, lakini mimi ni baba. Sijui umenielewa? Sio yeye tu, hao wote waliokuwa huko chini. Mimi wananiheshimu. Upo hapo. Mimi nchi miaka 29. Wote hao naongoza hawa. Waulize walikuwa wapi?
29.
Ila heshima zangu hawataki kunipa. Lakini ukimdharau mzee wako atakukuta utajua mwenyewe. Sisi tunaanza kesho sasa.
Ngao.
Tuna mjukuu wetu kesho anataka kutuletea jeuri kidogo. Shughuli tuifanya Tanga ile hajaielewa ile. Sasa kesho tunaenda kummalizia. Na atatutambua tu kama sio watu kabila gani katika nchi hii. Ingawa tunajua sisi kama Simba na Azamu nyumba kubwa na ndogo wale wanasaidiana na nini sababu na kututia tu kutusumbua sumbua sisi Yanga, si umeelewa? Lakini sisi tuko imara.
Bwana Mzaramo, tuanzie hapa. Natumaini umekiona kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Nimekiona.
Usajili wao.
Nimeiona.
Mchezaji gani anakutisha sana msimu huu?
Bwana, mbona mnishikilia hapo hapo tu kila wakati?
Naam.
Jibu swali.
Mimi wote naona kawaida wale.
Wote wa kawaida. Namba 6.
Namba. Bwana basi tapiki ugali. Sasa namba sita anapika ugali anawapa nani sasa? Wewe namba sita unapika ugali unawapa nani? Ogopa namba 9 ndo balaa, ogopa sentafu ndo hatari. Si anazuia magoli yasiingie. Na namba 9 anafunga. Sasa si ndo mtu hatari huyo? Sasa namba 6 sio katikati tu. Huyo anampelekea chakula kwa kutunza vizuri ule mpira ndio anakwenda hivyo. Namba 6 hakuna oga.
Hakuna kumuogopa pale Simba.
Tumuogope nini wakati sisi tunasema kitaba bwana? Bwana sisi tuna watu mpaka sisi tuna watu mpaka wanaotakutu nje huko.
Usajili ule wote.
Watu tuambie nini? Sisi mtu mwe.
Bwana, hamna mtu pale wanasema.
Yaani wewe nimekwambiaje? Subiri inyeshe.
Naam.
Maana kila mtu saizi kashajenga jumba lake lishaisha. Maana sisi tumejenga gorofa, wenzetu wamejenga dungu pale. Dungu lio wamewezeka kwa makuti. Sasa hivi makuti watu hawawezekei kwenye nyumba zao. Kwa sababu saizi mtu ashagundua kwamba kile ni chakula chao bora. Sasa wao mpaka leo bado wanawezekea makuti. Umeona hiyo bayo? Hiyo bayo iliwezekwa kwa makuti, lakini mwenyewe alivyogundua kwamba saizi sio mfumo wa makuti. Kila siku anapata hasara, kaachana na habari ya makuti. Makuti watu wanachukua sasa hivi wanaenda kupamba kwenye sherehe. Lakini wao bado wanawezekea nyumba. Huwezi ukajenga gorofa afu kaezekea makuti. Ndio maana kila siku nakwambia lile sio gorofa, lile dungu la kuwekea nafaka. Ushaona? Wao wanawezekeaje makuti kwenye gorofa? Sasa sisi tumewezekea vigae. Na mvua ndio zishaanza za rasharasha hizi. Tutajua sasa ipi inavuja. Kati ya dungu au gorofa. Tutajua nyumba gani inavuja. Kwa sababu wao tayari washajenga inaonekana imekamilika. Na sisi sasa juzi tumejenga inaonekana imekamilika. Kuna pasi ilipigwa na mchezaji mmoja ambaye amemzungumza namba 6 anasema apike ugali, si anaupika nani? Si anapika nani? Shabiki eh? Na wewe ndio anapika ugali afu sisi tunaletewa uwanjani tunakula. Ile namba 6 ni hatari. Sababu alizungumza mwenyewe ile kwamba kuna namba 6 hiyo ni bia siri kakataa. Ile namba 6 tulioiteka ile ni hatari, na imewaonyesha kwamba mimi ni hatari. Wakati inaingia tu imekusanya kijiji, alafu imetoa pasi moja imepiga kutoka Kongo mpaka South Africa. Sawa, inamkuta Kapombe anaichukua anarudisha Tanzania, wanaweka kati, watu wanarudi. Sasa huyo mtu ni hatari na ndio maana hataki kuzungumza. Sio, unanielewa? Yeye baada ya kupata mchele kapata chenga, kaambiwa hapa mchele umeisha, watu wenye hela zao washachukua. Wewe chenga za 600 600 nenda kapika vitumbua nyumbani. Kwa hiyo saizi anachenga baada anataka kwenda kupika vitumbua. Sasa huyu atakula ubwabwa mwaka huu. Huyu atakula ugali wa muogo kwa kazi mzumbu mpaka anazeeka. Hadi tena ugali wa kawaida huyo. Asembe hawezi kununua, sembe kilo 5000 atanunua huyo.
Hii namba 6 ndio mlioiteka pale.
Ile ndo tulioiteka. Inakwambia Yesi mtu wa Kongo kapiga pasi kutoka Kongo mpaka South Africa. Kapombe kaichukua pale kaidondosha Tanzania. Kaichukua Onana kaweka nyavuni. Na ndio maana hataki kuzungumza. Mama si unamuona kaalikwa kaja pale. Mama kainuka kashangilia lile goli. Bonge la goli.
La Onana.
Lile goli la Ulaya lile yafungwe hapa kwenye nchi yetu. Magoli ya ujanja ujanja hapa fikia anafungwa kama yale mpaka mtu ateme. Mtu kachukua kule mita 40 kakusanya kijiji kaingia kaweka kambani. Kuonyesha kwamba sisi tumeleta watu. Na maana nimekwambia hawa jamaa hichi kitimu sisi watazalilika na muda umefika. Muda wa kuzalilika umefika. Lakini mama kaalikwa kwenye tamasha la Simba. Mama kaja, anajua hii ndio timu ambayo inastahili mimi kuibeba mikono yote kwa sababu mpira Tanzania umekuwa kupitia hii. Sasa kwa nini wang'ang'ania hawa? Kila siku wakiwabeba wanachana mbeleko, sio kuwa wakubwa. Wanakaje kwenye mbeleko? Sasa wakubwa jinga.
Shughuli uwanjani hamna. Hawa wamebaki ukubwa tu. Si wakubwa, wewe mkubwa wa kuzaliwa, sio mkubwa wa kimaisha. Sisi ni wakubwa wa kimaisha. Hawa wamebaki kuwa wakubwa kuzaliwa tu. Kwa hiyo watabaki hivyo hivyo tu. Na huu ndio mwaka wao kuzalilika. Huu tutapiga kuliko ngoma. Maana ngoma unaipiga unaionea huruma. Ikipoa unaenda kuikanga kwenye moto. Hii sio ngoma. Hawa tutapiga kama tunapopiga mahindi tunatiaga kwenye malobas. Unapiga mpaka loba linachanika, ndio hawa. Watapigwa sana mwaka huu.
Bwana, kuna usajili ambao unakushtua labda Young Africans? Mchezaji
Nimekwambia pale juzi wamesajili kichezaji kingine juzi kinaitwa Koni. Koni si unajua?
Hafiz Kon.
Sio Afizi.
Hafiz Konkoni.
Unamuita wewe. Mimi nakwambia zile koni. Kuna koni zile wanafanya mazoezi wachezaji. Alafu kuna zile lamba lamba nazo zinaitwa koni. Nadhani unazijua. Sio ngeni nazo. Ndio huyo mtu amemaliza shughuli amefunga jarida. Sasa unajua ana miaka mingapi yule? Yule ana miaka 120. Sasa miaka 120 anachezaje mpira? Na kati umri wa mpira miaka 30 mwisho 35 umezeeka. Golikipa anaweza kafikisha miaka 40. Mchezaji wa kawaida miaka 35, 37 mwisho. Sasa analeta mchezaji miaka 120, wanasema ameleta mtu, wanatuletea koni. Sisi koni tushazizoea, tunalamba kila siku. Haya mashudu. Mashudu si makapi ya alizeti. Sasa si anatusumbua. Mimi nakwambia hawa watazalilika msimu huu na hivi vigorofa. Hivyo watavitafuta kwa kuvivalia. Unajua hivyo vijezi vao sasa hivi viko wapi? Huyu mwenyewe aliniambia mapema, msimu huu jezi nanunua mapema tu. Hata ikiuzwa laki, akina na jezi yake ya mwaka juzi na vigorofa vyake, ila hataki kwenda kununua. Kashajua mle jezi hamna, jezi mpaka sasa vinapepea tu, vinaliwa na vumbi huko. Jezi hajanunua mpaka sasa. Si unamuona, umeona hii? Umeiona? Hii unajua shilingi ngapi? Hii mpaka siku ya Simba Day imeuzwa 70,000 na kati bei elekezi 40,000, na watu tumenunua kwa kuonesha kwamba sisi hela tunazo na uwezo tunao. Tumenunua tiketi na jezi tumenunua 70,000. Tiketi ya 5,000 nimenunua 30 na jezi nimenunua 70,000 kwa kuonyesha mimi naipenda timu yangu. Wao timu yao tiketi 10,000 wanafungulia mbwa. Wazafungulia mbwa bado dakika 5, na ndo muda fungulia mbwa. Ndio kwanza fungulia mbwa. Lile ndo tamasha, na nikuahidi tamasha tumeanzisha sisi Tanzania Simba Sports. Mwakani utasikia Uingereza, utasikia Brazil, Australia huko, si Ujerumani, Spain, kote wataanzisha matamasha kwa sababu walifuatilia dunia nzima. Sababu kile kibegi kimefuatiliwa kule. Sasa wanataka wajue mwisho wa kile kibegi lini, ndio ilikuwa ile tarehe 6. Sababu kibegi lazima kijulikane mwisho wake. Filamu letu sasa ile Usmani yenyewe haigusi. Filamu yetu zaidi ya Usmani. Usmani Base unaipata ile? Hii imefuatiliwa zaidi ya Usmani.
Bwana kibegi.
Eh? Hata wewe sikavaa, muangalie wewe hapo. Si unaona nacho na kibegi? Kina msaada gani? Begi kama begi tu. Hiyo ukigeuza wewe unavyotaka wewe, watu watakisikiliza. Si umekipamba unavyotaka wewe, lakini begi hata yule anavaa begi ndio lile na mimi ninalo lile pale lile, hata begi ina shida gani? Pone pichi, sio mibegi tu.
Kibegi kimetangaza nchi bwana.
Ah. Yeye ndo tangaza nchi. Sisi tunajulikana, yeye sio anatangaza nchi. Yeye kuna matangazo tena. Sisi tunajulikana, kokote tukifika kokote pale tunajulikana tu. Dar es Salaam Yanga Afrika. Dar es Salaam Yanga Afrika. Wapi hiyo? Sio Tanzania hiyo. Yeye mpaka aandike kwenye jezi yake. Tanzania, apande juu ya Kilimanjaro, anaonesha watu. Mimi ndo niko hapa. Si hatuko hivyo. Sisi tukiteremka tunajua ile Tanzania. Upo hapo. Tunafanana kila kitu.